Habarini za asubuhi watu wangu wa Tanzania na pande zote za Tanzania. Leo Septemba 6 mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti letu la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa inasema biashara ya nyeti bandia gumzo Bongo, vurugu Afrika Kusini, Lava Lava atikisa na ndinga la kifahari. Watoto wa Diamond roho mikononi. Tukigeuza gazeti letu la Ijumaa kurasa za nyuma zinasema kwamba Zari ya mwaga chozi mastaa Nigeria wamlisha dude, waliamsha dude baada ya Zari kumwaga chozi. Wasioa FC vis walioa FC kinawaka leo. Kufuru imefanya. Huo ni usajili Ulaya. Usajili Ulaya hapo ndani ya Scoba Bet kuna michezo kibao. Twende kwenye gazeti letu la Spoti. Gazeti la Spoti kurasa za mbele inasema kwamba Shibobu ashtua nyota Simba walianzisha. Huyo Shibobu huyo. Kwa tizi hili mbona Yanga inatinga makundi. Zahel awapa mbinu kali Moringa Tishishimbi. Twende gazeti la Spoti. Gazeti la Spoti, ndugu Mtanzania, tunaona Azam yafanya umafia mpya. Mapema kimenuka. Mats naye ambwatukia Solskjaer. Kocha Max huyu hapo. Twende gazeti la Bingwa kurasa za mbele nasema kwamba Yanga kaa nao mbali. Yanga kaa nao mbali. Kupaka rangi Simba marufuku. Yanga wapewa mchongo kwa Boxer Stars wapata nondo kuiua Burundi Taifa Stars. Tugeuza ukurasa wa nyuma upande wa michezo, kumbe Rigadi shabiki wa Varet Gerard bora niende zangu Marekani. Piga chini EPL ya ipuka La Liga kinyang'anyiro FIFA World XI. Twende gazeti letu la Habari Leo kurasa za mbele. Habari Leo linasema kwamba muwaswada wa kishindo kufumua sheria. Kitima aliyejijua sio mwadilifu asigombee uchaguzi serikali za mitaa. JPM Mseveni kumbe wanafanya biashara 3,000. Katika gazeti la michezo kurasa za nyuma tunaona bunge la itabiri ushindi Stars. Simba yaanza kuiwinda Mtibwa, kocha ahidi mambo mazuri taifa. Twende kwa gazeti la Tanzania. Tanzania Leo nasema katika kurasa za mbele, mabadiliko ya sheria yatoa nguvu zaidi kwa DPP wenye viti wa vijiji. Vurugu za tibua safari ya ATCL Afrika Kusini. Ghasia za sambaa baadhi ya nchi, raia wavamia biashara za Waafrika Kusini. Mahakama yatoa neno kesi mashehe wa msho. Sofia Ray Court Kardisha mambo shwari au masuperstar wa mbele. Star yapewa mbinu kuiliza Burundi da. Twende gazeti la Nipashe kurasa za mbele zilizojiri siku ya leo. Sinema ya mwanamke aliyeibiwa fedha na mamilioni ya gari. Ukikiri makosa adhabu kiduchu. Ni kuhusu mabadiliko ya sheria mbalimbali kibano zaidi wazungu waunga mawakili wa serikali. Kilio cha tanda dunia nzima kulaani ubaguzi. Hiyo ni kuhusu juu ya South Africa. Gazeti la michezo hapa, Beina yaongeza nguvu kwa Sun Stars, tutasonga mbele. Yajipanga kufanya makubwa katika mechi ya marudiano Jumapili. Simba yajipanga kulinda heshima Simba. Tuone gazeti la Mwananchi. Mwananchi, Mbowe achachama bungeni uchaguzi wa serikali za mitaa. Mbowe achachama bungeni uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukigeuza ukurasa wa nyuma upande wa michezo, manyanyaso kupigwa Star watua kishujaa, Yanga yakatia rufaa adhabu ya Sahel.
Twende gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele hapa inasema serikali yasikitisha safari za Afrika Kusini. Gazeti la Majira upande wa nyuma, Taifa Stars yapewa 100% kuwamaliza Burundi Taifa. Kamati ndogo ya hamasa kutema cheche leo. Twende gazeti la Uhuru kurasa za mbele, kiama kipya chaja kwa mafisadi. Kiama kipya chaja kwa mafisadi. Majangili kwisha wenyewe, wenye meno ya tembo wapewa siku 30. Rekodi taifa za ipaisha Stars. Ndayagire ataja mbinu zake. Serikali yageukia mabondia. Twende gazeti la Tanzania Daima pa kurasa za mbele, Lissu yamenikuta mazito, aeleza makovu ulemavu aliyobaki nao, ataja anavyovimisi Tanzania. Kwa kurasa za nyuma gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, Simba utaipenda tu. Makipa waitesa Yanga. Makipa waitesa Yanga. Tuone gazeti la Rajiji. Rajiji leo kutoka kurasa za mbele anasema kwamba aliyezuia ndege ya ATCL kulipa fidia, serikali kuitumia mawakili wabobezi kufungua kesi. Mahakama Afrika Kusini yatoa gharama zote za kesi. Dr. Ndumbaro aeleza mchakato mzima alipo ulipaji fidia. Tunaona hapo. Twende kwa gazeti la Jiji. La Jiji kurasa ya nyuma anasema kwamba Mwakinyo aiomba serikali igeukie na ngumi. Kocha Stars akoshwa kiwango nyota wake. Twende kwa gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele anasema kwamba Tanzania tax guarants division over xenophobic waves. Twende ukurasa wa nyuma upande wa michezo, desperately sinking Eden Hazard. Eden Hazard. Nadhani hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ndugu Mtanzania. Kipindi kijacho tunaangalia magazeti yanayoweza kuja katika kipindi kijacho. Hii ni Ngosha TV.